Huyo mtu, hizo habari mbaya ndio zimletee hofu. Hata Ayubu, kabla ya Ayubu kunyoa kipara na kuanza kuomboleza mbele za Mungu, taarifa mbaya zilianza kuja. Aliletewa habari watoto wamekufa, ameletewa habari ng'ombe wameibiwa, ameletewa habari punda sio wamefanyaje, ameletewa habari hao, zile hofu. Angalia, alipiga magoti akasema, nilikuja uchi, nitaondoka uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuambia usiogope, maana mimi ni Mungu wako. Mimi ni Mungu wako, maanake sijakuacha, sijaondoka. Kwa nini anakuambia usiogope? Anajua wewe hujui kwamba amekupakata, wewe hujui kwamba amekushikilia, lakini hofu inatawala ndani yako. Ile hofu anataka uiondoe, anataka iondoke, maana anakuambia mimi niko pamoja na wewe. Tena anasema mimi niko pamoja na, maana yake Mungu anavyotuambia tusiogope, anajua tuna hofu. Ile hofu inaachiliwa na adui. Shetani hawezi kukuondoa kwenye wokovu bila kukutishia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nikupe ushuhuda kwa habari yangu. Wakati mimi nilipookoka, nilipoanza kutafuta uso wa Mungu kweli, kuna marafiki zangu wakaniambia habari, kwa sababu kwetu mimi nimezaliwa katika familia ya mganga wa kienyeji. Baba yangu ni mganga wa kienyeji, na katika huo uganga ni kama vile tumefanya wote pamoja na baba yangu, maana nilikuwa natumwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kwa uganga na uchawi, nilikuwa nafuata mimi, nilikuwa naenda. Kwa hiyo ni kama vile ule uganga tulikuwa tukifanya wote. Kwa hiyo nilipookoka nikaa napita pagumu kupita kiasi. Marafiki zangu wameokoka, ni watumishi wengine, wakaniambia bwana Isaya, hii ni kwa sababu ya labda ya kwenu ule uganga. Kwa hiyo ina maana inaweza kuzuia hata kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo nazidi kumlilia Mungu, nazidi kumlilia Mungu, ndio napita wakati mgumu sana. Niko napita mahali hata chakula hamna. Chakula cha nyumbani hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi hakuna. Nilikuwa nimevaa suruali moja kwa karibu miaka mitatu. Suruali ndio hiyo moja, navaa Jumanne, nakuja navaa Alhamisi, nakuja navaa Jumapili. Kwa hiyo inavaliwa leo, inavaliwa na Alhamisi, inafuliwa, inavaliwa Jumapili, inavuliwa tena, inafuliwa, inaendelea hivyo hivyo hivyo. Ile suruali ikasimama yenyewe, ikawa ngumu kwenye magoti, ikakauka. Hiyo suruali nimenunuaga Kenya na sitasahau. Hiyo suruali ukifua, ukitoa juani, ukisimamisha inasimama yenyewe. Yaani hata bila mtu. Kwa nini imekomaa? Suruali imekomaa, inafuliwa leo, inakaa tena. Yaani maana yake kwa wiki inafuliwa karibu mara mbili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu inavaliwa kila wakati. Sikuwa na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, na chakula ilikuwa hamna nyumbani. Shambani kwangu ilikuwa kuna ndizi aina moja, ndizi ng'ombe peke yake. Hiyo ndizi ng'ombe ilikuwa tunakula asubuhi, tunakula jioni, tunakula na mchana pia. Kwa hiyo unakaa, unapita. Kweli hakika hofu ikaja ndani yangu. Nikajua kweli yamkini haya ambayo watu wanasema ni kweli. Na katika haya yamkini huenda sitatoboa. Yamkini kweli sitafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilipozidi kumtafuta Mungu zaidi, nazidi kukaa mbele zake, nazidi kukaa mbele zake, nikaanza kuiona neema ya Mungu. Nikaanza kuiona neema ya Mungu, napata mavazi yanakuja, chakula kikaanza kuja, mavazi yakaanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile hofu, asa angalia, ni rahisi wanadamu wanakukatisha tamaa, maana shetani anawainua hao wanadamu, wanakaa ndani yake. Alafu hao wanadamu watainua vishawishi vya kukuondoa kwenye lile kusudi la Mungu. Alafu vile vishawishi vyao vitakuja vitakaa sawa sawa na ile hofu ambayo shetani ameileta. Shetani anaweza akakwambia nitakuua, alafu ile hofu ikatawala. Alafu utashangaa ataiona watu wataleta na ndoto, sema nimeota ndoto umekufa, haupo. Misha watu walishaota ndoto nimekufa mara kibao. Nikaambiwa nimekufa, lakini kila mbele naomba Mungu najua sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda mbele za Mungu nakaa namwambia Mungu najua sitakufa. Lakini utaniambia nimeota ndoto umekufa, umewekwa kwenye jeneza. Wewe haupo tena. Si na nini? Napokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikipokea hiyo naenda mbele za Mungu naambia Mungu najua sitakufa. Najua sitakufa. Ikiwa ni Mungu wa haki, ikiwa ni Mungu wa haki najua hutaniua. Najua hutaruhusu nife. Kwa nikaa mbele za Mungu nazidi kuomba. Nikazidi kumtumaini na kumtegemea. Sikiliza, nilivuka hivyo vishawishi vya maadui, maana adui alikuwa anainua ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi ni mahali gani unapita.
Sikiliza, yuko Mungu awatie nguvu watu. Yupo Mungu anayewapa wanadamu nguvu. Hata kama kuna mahali umechoka, kuna mahali umekuwa dhaifu, sikiliza, mwambie Mungu, mimi sitaacha kukutegemea. Pamoja na nimeishiwa nguvu, sitaacha kukutumaini. Pamoja na nimeishiwa nguvu, sitaacha kukutegemea. Nataka nikwambie hivi, yupo Mungu awatie wanadamu nguvu. Anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya 40, angalia mstari wa 29 mpaka 31. Isaya 41, 29 mpaka 31. Biblia inasema hivi: huwapa nguvu wazimiao. Sema huwapa nguvu wazimiao. Sema huwapa nguvu wazimiao. Huwaongezea nguvu, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Angalia mstari wa 31. Bali hao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wewe unayemngoja Mungu, wewe utakaye mngoja Mungu bila kujalisha njia imekuwa ngumu kiasi gani, bila kujalisha mapito yamekuwa magumu kiasi gani, sikiliza, utapata nguvu mpya. Unapata nguvu kutoka wapi? Ule uwezo unapata kutoka wapi? Uwezo kutoka kwa Mungu. Anakupa uwezo wa kustahimili, anakupa uwezo wa kuendelea, anakupa uwezo wa kushinda, anakupa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa nguvu. Sikiliza, hakuna mtu, hakuna mwanadamu hata awe tajiri kiasi gani anayeweza kuongeza uwezo wa kusonga mbele, uwezo wa kwenda kufika mahali fulani kwa uwezo wake. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 5. Anasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mwanadamu yeyote alienda kwa akili zake. Nataka nikwambie, hata kama alikuwa na uwezo kiasi gani, hajafika mahali. Wewe usiangalie viburi vya wanadamu, jinsi ambavyo wanajiinua kwa viburi vyao. Hivyo ni viburi tu vya uzima. Lakini hakuna mtu anaweza kuongeza hata saa, hata dakika. Anaweza kujua sekunde moja ijayo mbele yake kuna nini? Hakuna. Kwa hiyo anasema lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini humu mpaka mpokee ahadi ya Baba. Anajua ina maana wangeondoka kabla ya ule wakati, kuna mambo yasingetokea kwenye maisha yao. Kuna namna shetani angewaumiza, kuna namna shetani angewamaliza ama angewakamata maisha yao. Lakini wakangoja kwanza ili waende na wingu la Mungu ambalo ndio wanadamu wa sasa. Angalia siku za leo hawataki hilo wingu, hawatembei na hilo wingu. Kwa nini? Kila mtu anataka kwenda kwa akili zake. Anapoinuliwa mtu anapoinuliwa tu akaja akakushawishi, akaja akakupandia hofu, unajikuta umeacha ile njia sahihi, umeenda njia zao. Mimi 2022 mimi nilikuwa niondoke nielekee Kisongo. Nilikuwa niache nikimbiage kabisa Sekei. Kila mtumishi anakuambia Sekei, aisee hapana, huwezi kuendelea huduma hapo, huwezi kufanya hapo. Hapo umezaliwa hapo, huwezi kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sawa. Kweli ndani yangu nasikia kweli kwamba au ni kweli nini, au niondoke, au niondoke. Lakini sasa ikifika ile saa maamuzi, Mungu anakuambia usiondoke. Inafika ile saa naambiwa usiondoke. Lakini ningeshatoroka, ningeshakimbiaga Morogoro. Kuna mama anaitwa Mama Simbo, mnamfahamu Mama Makala. Ningeshakimbiliaga huko, nishafikiri mpaka namna mtoto wangu atabaki huku ambayo Baraka ameshaanza shule, alafu yule ambaye hajaanza tuondoke naye ili akaanzie shule huko. Lakini nini? Angalia kujazwa na wanadamu. Na hawa wanadamu wanasukumwa na ibilisi. Usiukawasikiliza nikwambie, wanakuja na ushawishi, watakushawishi, wataanza kukutia hofu. Ile hofu inakuja inakaa kabisa sawa sawa na ile hofu ya shetani anainua. Anakuja kwenye ulimwengu wa roho vitisho vya kukuangamiza, vya kukuondoa kwenye nafasi, vya kukuua. Unaingia unaogopa, unaogopa, unaogopa. Sikiliza nikwambie, Mungu anasema niko pamoja na wewe, usiogope. Aliyeshinda kifo, kaburi na mauti ni Kristo.
Na yeye yuko upande wako, yupo amekushikilia, yupo karibu na wewe. Inachohitajika tu ni wewe umtumaini, umtegemee. Katika njia zako zote anasema mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Maana yake uache kwenda peke yako, uache kutembea peke yako. Ukitembea peke yako ni kama vile huna msaada, na vitisho kule wakikutishia unaanguka, wakikutishia wanafanikiwa. Lakini anasema katika njia zako zote mkiri yeye, anasema naye atanyoosha mapito yako. Maadamu tu umempokea Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mtumaini. Ukisha mtumaini na kumtegemea, sikiliza, ahadi zake zitatimia kwenye maisha yako. Haijalishi ni siku ngapi, haijalishi ni muda gani, lakini zitatimia kwenye maisha yako. Ahadi ya kwenda kumtoa mwanaye kule Misri ilitimia kwa sababu wale watu waliendeleaga kungoja ahadi. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya pili. Luka sura ya pili, huyo mtu anaitwa Simon. Alingoja tumaini la Mungu, alingoja ahadi, na ile ahadi ikaja kwa sababu mtu alisubiri, alingoja. Angalia kitabu cha Luka sura ya pili na ule mstari tuanzie hata 25. Anasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Akitarajia, sema akitarajia faraja ya Israeli. Alitarajia faraja ambayo itakuja kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anasema na Roho Mtakatifu alikuwa, anasema na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Mstari 27. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema. Sasa nisikiliza maneno ya Simon. Sikiliza maneno ya Simon, anasema hivi, mstari wa 29. Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Taraja ama faraja ya Israeli ilikuwa ni kuzaliwa kwa Mwokozi, kuzaliwa kwa Kristo. Sasa kwa hiyo, pamoja na kwamba Israeli walikuwa wanapitia pagumu, Yerusalemu ilikuwa inapitia pagumu. Kwa jinsi gani? Kwa sababu alikuwa hajazaliwa bado Mwokozi. Kwa hiyo ile ahadi ya Mungu, watumishi hawa ambao walikuwa na Roho Mtakatifu ndani wakawa wanaisubiria hiyo ahadi. Na Roho Mtakatifu Biblia inasema kwamba alikuwa amemuonya kwamba hataona mauti mpaka amuone Kristo wa Bwana. Kwa hiyo angalia, akaendelea kusubiri, akatarajia, akatarajia, akaisubiri ile ahadi na ile ahadi ikatimia. Ndivyo ambavyo na wewe, kwa sababu tu unatumaini katika Kristo, unaye matumaini katika Kristo, nini kinakufanya usingoje? Nini kinakufanya uvunjike moyo? Nini kinakufanya ufadhaike? Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wako, nipo pamoja na wewe. Kwa hiyo hofu inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitabu cha Zaburi sura ya 125. Zaburi 125 na mstari ule wa kwanza. Biblia inaandika inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Mstari wa pili, kama milima Ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, unakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unayemtumaini Mungu, wewe utakayemtumaini Mungu, utakuwa kama mlima Sayuni ambao hautikisiki hata uje upepo wa kiasi gani, hata uje upepo wa namna gani, hautikisiki, hautetereki. Anasema kama milima ilivyoizunguka Israeli, kama ilivyoizunguka Israeli, anasema kama ilivyozunguka Yerusalemu, anasema ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kwa hiyo usifikiri unapopita pagumu, ama unapoona wakati mwingine umelala na njaa, ama wakati mwingine umeona mambo yamekuwa magumu hayaendi. Kuna mtu sikiliza, unaweza ukasema jishughulishe, jishughulishe. Unaweza ukachukua, kuna watu wanapeleka mboga sokoni alafu wanarudisha kama ilivyo. Unaweza ukasema wao ndio wanagundu tu, lakini wengine wanauza. Anakuja na huzuni, ni mtu mwenye kilio, lakini si kwamba adui lazima anampitisha pagumu na ili achilie hofu ndani yake, hata amwache huyo Mungu, hata amuasi huyo Mungu. Tulijifunza Jumapili habari ya kukosesha. Roho inayokosesha inakukosesha kwa ndani, alafu mwisho nje unaamua tu baadaye, unasema kwa kweli, nione nichague tu njia nyingine, niamue tu kuchagua njia nyingine. Hii njia niliyoichagua.